Neno linasema maono yatimie, maono yapate kutimia. Msomaji tusome.
Amina. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Yesu Kristo atukuzwe makuhani wa Kristo. Amina. Na mimi nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama ilivyoandikwa, maono yatimie. Nasoma. Mungu wetu husema nasi kwa njia mbalimbali, kwa ndoto, maono, neno, watumishi wake, malaika, hata kwa kutumia viumbe mbalimbali, hata punda na kadhalika. Na anaposema nasi ni lazima kuna mambo tunatakiwa kufanya ili maono yapate kutimia. Maana Mungu akishasema amesema, na akisema lazima yatokee. Ili asababishe yale ulioambiwa yatimie, ni lazima ufanye yafuatayo.
Haleluya.
Amen.
Maono yatimie.
Amina.
Mungu anazo njia nyingi ambazo huwa anazitumia kwa kusema na wanadamu.
Amen.
Njia mojawapo ni maono.
Amina.
Njia ya pili ni ndoto.
Amen.
Njia ya tatu ni neno la Mungu.
Amina.
Njia ya nne ni watumishi wake.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Njia ya tano, anaweza kasema na viumbe mbalimbali.
Amina.
Anaweza kasema na ndege, anaweza kasema na punda.
Amen.
Wakati wa Balaki alipokuwa anataka kwenda kumlaani Yakobo, alipokuwa amempanda punda, maandiko yanasema walipofika njiani, punda aligoma kwenda, sababu alimuona malaika amesimama mbele yake, amebeba upanga, akiwa anamzuia asiendelee na safari.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Maono ni nini?
Amen.
Maono ni sauti, ni mambo mtu anayoyaona ikiwa hajalala.
Amen. Amina.
Maono hayafanani na ndoto.
Amen.
Unaweza ukawa umekaa mahali, ghafla ukasikia kama unataka kulala, lakini si ukulala.
Amen. Amen. Amina.
Ndipo ukaonyeshwa, ukafunuliwa mambo ambayo Mungu anataka kukuonyesha.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Lakini pia kuna maono ambayo mtu anayo kwenye akili yake, anayo kwenye ufahamu wake.
Amen. Amina.
Kwa mfano, mtu ana maono ya kujenga nyumba, ndani ya akili yake ile nyumba ameshaijenga, anajua kabisa sebule naitaka ikae hivi, chumba nataka kikae hivi, kitchen nataka ikae hivi, na sehemu zote za nje ameshaiplani katika maono yake.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Kwa hiyo inapokuja kukamilishwa, maono yanakuwa yamekamilika.
Amina. Ndio. Amina.
Kuna maono ya kanisa, kuna maono ya kufungua kampuni, kuna maono ya kufungua biashara, kuna maono ya kufungua shule.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yako kwenye akili ya mtu, lakini bado hayajatendeka.
Amen.
Sasa haya yote ni Mungu anayaleta, na mara nyingi yanakwamishwa na maadui, yanakuwa hayatimii.
Amina. Amen. Amina.
Leo Yesu ananiambia, nenda kaseme na watu wangu kwamba kuna maono mengi wamepewa, lakini hayatimii.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Leo lazima yakatimizwe.
Amina.
Sema amen mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina Baba.
Mungu anaposema nasi, ni lazima kuna mambo tunatakiwa kuyafanya ili maono yapate kutimia.
Amen. Amina. Amen.
Maana Mungu akishasema amesema, na akishasema lazima yatokee.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Si kwamba unapopewa maono unatakiwa tu ulale kitandani yale maono yatimie.
Amen. Amina. Amen.
Hapana, kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili maono yako yatimie.
Ndio.
Mungu Alishakupa maono kwamba utamiliki kampuni.
Amina. Amen.
Hautakiwi kulala usingizi ukisubiri maono yale yatimie.
Amina.
Ni lazima ujitume.
Amina. Amen.
Kama ni kijana lazima ujitume kufanya kazi. Kama ni binti lazima ujitume kufanya kazi ili lengo lako au maono yako yakapate kutimia.
Amina. Amina. Ndio.
Hakuna maono yanayotimia kwa kulala usingizi.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina Baba.
Na haimaanishi kwamba ukifanya kazi au ukajituma ndio maono yako yatatimia.
Amen. Amina.
Ni lazima uhakikishe kuna vita utakutana nayo mbele, kuna mapambano utakutana nayo mbele.
Amen.
Na hii mapambano si kwamba yatazuia maono yako kutimia, isipokuwa yanatakiwa wewe mwenyewe uingie kwenye vita hiyo, uingie kwenye mapambano hayo.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kama utafika mahali utasarenda, utanyosha mikono, ina maana maono yako yanazimiwa pale pale.
Amina. Amen. Amina. Amina.